Haijawahi tokea toka dunia iumbwe ni maneno ya Rayvanny, ambapo msanii na CEO wa Next Level Music Rayvanny ameweka rekodi baada ya video ya nyimbo yake ya Omama Tetema Remix ambayo alishirikiana na wasanii wakubwa kutokea India kama Shreya Ghoshal na Nora Fatehi. Video hii imeingia kwenye listi za dunia na kushika namba 1 video iliyotazamwa zaidi ndani ya masaa 24 na kupata watazamaji wengi zaidi. Rayvanny ameshare na sisi listi ambazo zipo za video zilizotazamwa zaidi ndani ya masaa hayo 24 na kushika nafasi ya kidedea, na ndo anakuwa msanii wa kwanza kutoka Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla. Rayvanny ameandika ujumbe huu hapa: haijawahi tokea kwenye industry toka dunia iumbwe, Omama Tetema video namba 1 duniani. Kwa mjibu wa takwimu ambazo zilikuwepo, ambazo zilikuwa zinaonyeshwa na YouTube, ni kwamba wimbo huo uliweza kupata viewers wengi kuanzia kwa saa moja. Kwa saa moja uliweza kutazamwa viewers takriban 200,000, lakini baada ya masaa 24 wimbo huo uliweza kutazamwa na watazamaji milioni 7 na kufanya uvunje rekodi ya pekee ya kuweza kutazamwa zaidi, lakini baadaye ukaweza kushika rekodi ya dunia kwa kuwa wimbo namba 1 duniani ambao umetazamwa zaidi. Na hapo ndipo Rayvanny akaweza kushare hisia zake na furaha yake kwa kudai kwamba wimbo huo toka dunia iumbwe hajawahi kutokea na kuweza kuvunja hiyo rekodi kwa wasanii wanatoka Tanzania, lakini Afrika Mashariki na Kati hakuna msanii ambaye alishawahi kufikisha namba hizo kwenye mtandao wa YouTube toka dunia iumbwe, huku wengi wakimbeza kwa kudai kwamba huu wimbo umeweza kuwa na namba nyingi kwa kuwa umewekwa kwenye akaunti ya T Series, kampuni ambalo linasimamia hao wasanii ambao wameshirikiana nao, na huku Rayvanny akidai kwamba wimbo wake ni wa kwake, hivyo anaweza kuweka wimbo sehemu yoyote, hakuna mtu wa kumpangia, baada ya wengi kubeza wimbo huo kushika namba 1 kuwa angeweka kwenye akaunti yake ya YouTube basi usingefikisha hao viewers.